Tenganishi kumgawanyo wa madaraka nimekwisha ieleza. Muda wangu ni mfupi, ngoja nieleze mawili. Moja ni muungano. Muungano, sisi tulisema kubaki na serikali mbili inahitaji ukarabati mkubwa. Bunge limefanya ukarabati. Sasa sina hakika kama ukarabati huo ni wa kutosha. Zanzibar walikuwa na madai mengi. Moja ilikuwa kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano. Nitamwachia wazi, tagusia tu nione kama bado anafikiri sisi tumevaa koti lile. Pili, walisema mambo ya muungano yamekuwa mengi, yanaingilia mamlaka ya Zanzibar, yapunguzwe. Tatu, rais wa Zanzibar awe makamu. Nne, mambo ya fedha. Sasa humu Zanzibar wamekubaliwa mambo ya muungano yamepunguzwa, mambo yote ya uchumi yameondoka. Wamekubaliwa rais wa Zanzibar awe makamu, lakini kwa kupunguza mambo ya muungano, kwa maoni yangu, umefanya Tanganyika ndiye iwe muungano, kwa sababu sasa serikali ya muungano haina kazi Zanzibar, haina mamlaka hata kidogo Zanzibar. Kama nilivyosema siku chache zilizopita, serikali hii haivuki bahari, inabaki huku. Lakini serikali hii ndio imehodhi sovereignty ya nchi. Sovereignty ya nchi iko katika serikali ya muungano. Kwa hiyo kama ikitumia ile sovereignty na inashughulikia na bara tu, bara ndio itafaidi sovereignty ile. Zanzibar itakuwa inaomba. Hata hii wanayosema kwamba inaweza kujiunga na jumuiya za kimataifa, jumuiya zote zinazohitaji sovereignty, Zanzibar haiwezi kujiunga. Haiwezi kuingia kwenye jumuiya ya Afrika ya Mashariki, haiwezi kuingia kwenye SADC, haiwezi kuingia kwenye AU, haiwezi kuingia Umoja wa Mataifa. Wale wanaowakilisha nchi wanakwenda wakiwa na sovereignty ya bara, na kwa kuwa rasilimali zilizo chini ya serikali ya muungano ni bara na rasilimali za Zanzibar.